Abraham, mstari wa 20, lakini akiiona ahadi ya Mungu, akiitazama ahadi ya Mungu, akiangalia kile ambacho Mungu amesema, anasema hakusita kwa kutokuamini. Hakusita kwa kutokuamini. Hakusita si, pamoja na kwamba mazingira yake yalikuwa yanakwenda kinyume, pamoja na kwamba mwili wake ulikuwa umekufa, pamoja na kwamba Sara alikuwa ni tasa na ameshakoma katika desturi ya wanawake, anasema Abrahamu hakutilia maanani kuangalia mazingira yake, hakutafakari mazingira yake, aliangalia ahadi ya Mungu, na ahadi ya Mungu ikamsababisha asiingie kwenye kusita kutokuamini. Ni sawa ama si sawa? Lakini akiona ahadi ya Mungu, akiangalia ahadi ya Mungu, hakusita kwa kutokuamini. Kutokuamini nini? Ni kutokukubaliana. Hakusita. Ni sawa? Sawa. Anasema bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Sasa sikia 21. Huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Umesikia hiyo? Ama hujaisikia? Tena taratibu. Je, sio kwenye neno anasemaje? Anasema lakini Abrahamu hakusita sita kwa kutokuamini ahadi ya Mungu, bali alitiwa nguvu katika imani yake na kumpa Mungu utukufu. Alitiwa nguvu katika imani yake kumpa Mungu utukufu, akiwa na hakika kabisa kwamba Mungu alikuwa ana uwezo wa kutimiza ile ahadi. Kwa hiyo aliangalia ahadi, akaangalia kile ambacho Mungu amesema. Kwa hiyo alishawishika kwamba Mungu anazo nguvu, anao uwezo wa kutimiza hii ahadi. Kwa hiyo imani nini? Imani ni kushawishika kabisa kuhusu kile ambacho Mungu amesema. Na kama umeshawishika, maana yake utachukua nini? Hatua. Imani ni kushawishika kabisa kwamba Mungu anao uwezo, Mungu anayo nguvu ya kutimiza hilo aliloliahidi. Bado. Ngoja nikuonyeshe wengi mnapofia. Umesoma neno, umeamini, umehubiriwa, umechukua hatua. Alafu ghafla mazingira yameanza kwenda kinyume kabisa na kile ambacho umesema Mungu amekwambia. Na hapa ndipo balaa linapotokea. Maana ukianza kuangalia mazingira, ukianza kutafakari mazingira, kwa nini halijatimia? Kwa nini halijatokea? Kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Jamaa mtaalamu naye anasogea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona umekaa una huzuni huzuni, shida ni nini? Yaani, nini naamini hivi na hivi. Umeshamfunga mkuu wa giza? Malkia wa pwani. Ewe mvuta bangi nisikilize. Sikia hii. Tumeona shetani wala Mungu hana uhalali wa kutenda kazi duniani kama hajakubaliwa na mwanadamu. Sasa huyu anayekuja kukuuliza kwamba umeshamfunga malkia wa pwani, umeshamfunga mkuu wa giza, mkuu wa anga, umeshafanya maombi ya okay, nisaidie. Wewe ulimruhusu ibilisi wakati gani azuie mambo yako? Ngoja nijaribu upande huko. Umenisikia? Lini ulikaa kikao na ibilisi ukamruhusu azuie mambo yako? Manake hawezi kutenda kazi hapa duniani kama wewe hujamkubalia. Kwa hiyo niambie, wewe ulimkubalia lini mpaka aweze kuzuia mambo yako asitimie? Makubaliano yako yako na shetani ama makubaliano yako yako na Mungu? Na? Watu wameshinda kujibu hapo. Makubaliano yako yako na shetani ama yako na Mungu? Kama yako na Mungu, maana yake ni ufalme wa Mungu unafanya kazi haufanyi. Kama yako na shetani, ufalme wa shetani unafanya kazi haufanyi. Kwa wewe umekubaliana na upande upi?
Si wengine mnaomba mnaamini afu hata hamjui mmekubaliana na nani. Ukifungulia karedio tu mkasikia sijui mtumishi gani anazungumza sijui kuhusu yebo yebo sijui na nini, huyo. Ukifungulia TV ukakuta sijui nani anaongea nini, huyo. Yaani hata hujui umeamini nini yani. You are all over town. Mbona kama mmenichukia? Anasema Abraham. Nataka upige picha Abraham. Sio kwamba hata Abrahamu alikuwa na Sara wanajaribu afu imeshindikana. No, habari ya kujaribu ilishaisha. Wamekaa tu na 50 zao wanasubiria siku ya kwenda kaburini. Halafu huyu mzee anatokeza mkuu wa dunia anasema, oya, nitawapa mtoto wa kiume. Mwakani muda kama Sara atakuwa na mtoto. Ha! Ukitaka kujua hali ilikuwa ni mbaya, najua wengine hamsomagi Biblia. Ukitaka kujua hali ilikuwa ni mbaya, Mwanzo 17, wakati Mungu anamwambia Abraham kwamba mrithi wako atakuwa Ishmaeli, mrithi wako atakuwa ni mtoto atatoka katika nani, tumbo la Sara. Abrahamu naye aliangua kicheko. Sara naye akaangua kicheko. Kwa sababu gani? Mungu anazungumza vitu ambavyo haviwezekani. Sio? Eh? Ni kama wengine wanavyoombaga wanasema Mungu wewe humjui mwenye nyumba wangu. Yaani hilo unalolizungumza haliwezekani. Na light, hebu njoo ukae huku ukae naye uone kama tunaenda sawa. Sasa tuendelee hapa. Kwa anasema Abraham alikuwa ameshawishika kabisa kwamba Mungu anao uwezo wa kutimiza hilo alilolisema. Sasa wengine wanasema namwaminia Mungu ABCD. Okay. Kakwambia nini? Amekwambia nini? Huwezi ukakaa hapo ukasema nasubiria mwalimu anilipia kodi ya nyumba wakati sijakuahidi. Wangapi wanaona ni uchizi? Come on. Ni sawa si sawa? Huwezi ukakaa ukasubiria sana unasubiria mwalimu anunulie gari wakati sijakuahidi. Lazima niwe nimekupa ahadi na hiyo ahadi ndio ikufanye kwamba usubirie. Ni sawa? Ama si sawa? Sasa shida inayokuja ni kwamba wakati mwingine watu wanasimamia neno vizuri, wanachukua hatua ya imani sawa na neno, alafu mambo yakichelewa, mambo yakianza kwenda kinyume na vile ambavyo waliamini neno limesema, wanachanganyikiwa. Na kinachowafanya wachanganyikiwe, badala ya kumtafakari huyu Mungu aliyeahidi kwamba atafanya, wanaanza kutafakari mazingira. Okay, ngoja nitoe mfano sio mzuri sana. Na hiyo tutoe tu. Chukulia umechaguliwa wewe ni mwenyekiti wa kamati ya ujenzi ya kanisa. Sawa? Na kwa maana hiyo tunataka kujenga kanisa la shilingi bilioni 1. Na katika kufanya maombi akatokeza tajiri mmoja, labda tumchukulie Bill Gates wa Marekani. Akaja akasema, nimesikia mnataka kujenga kanisa, hiyo bilioni 1 mimi nitaitoa. Mkishapata vibali vyote vya serikali, mkishapata ruksa, mmepata kiwanja, mmepata ruksa, mimi nitatoa hiyo hela. Kwa hiyo mnaanza kushughulikia vibali. Wakati mnashughulikia vibali inachelewa, si kuna kibali cha manispaa, si kuna kibali cha miundombinu, si kuna mara sijui yule anayepitisha kibali naye nani yuko kwenye maandalizi ya harusi, kwa hiyo hataweza. Wangapi wanajua kuna vituko serikalini? Kwa hiyo mkija kushtuka mwaka na umepita. Na kwa sababu hiyo mtu anakuja anawashtua anasema, sikiliza, gharama za ujenzi zimebadilika. Zimeongezeka kwa 20%. Mkandarasi anasema hamtaweza kujenga tena kwa bilioni 1, itabidi wagharimu bilioni 1.2. Mnahitaji bilioni 1 na milioni 200 kujenga. Okay. Anayetoa hela ni nani? Bill Gates. Aliahidi kutoa shilingi ngapi? Bilioni 1. Lakini mazingira yamebadilika na gharama zimefanya nini? Okay, hiyo gharama iliongezeka milioni 200. Kuna mawili. Kuna wenye akili timamu kwenye kamati wasema no problem, Bill Gates anazo nyingi, tutamfuata, tutamueleza, ataongezea. Ama kuna walokole kwenye kamati watasema kwamba twende kwenye vikoba. Niko serious.
Kuna ambao wataamka watasema tumfunge shetani, tumbamize, kwa nini gharama zimepanda namna hii? Tumfunge kwa sababu amechelewesha, tumfunge kwa sababu amefanya hivi, tumfunge kwa sababu amefanya hivi. Na kuna wengine wanasema no, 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 no. Pamoja na kwamba gharama zimeongezeka, lakini bado iko ndani ya uwezo wa Bill Gates, kwa hiyo hamna shida. Ni sawa si sawa? Kwa kama na wewe umemwaminia Mungu na mazingira yakabadilika yakaenda tofauti na vile ulivyokuwa unatarajia, unatakiwa ufanye nini? Uanze kuhangaika namna ya kumsaidia Mungu, ama useme no, no, Mungu wangu ni mkubwa, ana nguvu kushinda ya mazingira, atashughulikia. Kipi ni sahihi? Ha? Ha? Kipi ni sahihi? Na nyewe huwa mnafanyaje? Watu wanaanza kumumunya. Mambo yakichelewa, mambo yakienda tofauti na ulivyoaminia, huwa mnafanyaje? Mnafanyaje? Mnaanza kufunga, mnaanza kupasua, mnaanza anasema Abraham alishawishika kabisa kwamba Mungu anao uwezo, anayo nguvu ya kutimiza hiyo ahadi. Kwa kama mazingira yamebadilika, swali ni moja tu. Unauliza, je, haya mazingira yana nguvu kushinda Mungu? Je, haya mazingira yana uwezo wa kumzuia Mungu asitimize? Jibu linakuwaje? Hapana, hayana. Kwa hiyo unafanya nini? Na relax. Mvanitolea macho. Eh? Ni sawa ama si sawa? Sasa nitaonyesha shida yenu ilipo. Shida mlionayo ninyi wapendwa ni kwamba mmechagua kuliaminia neno pasipo mwenye neno. Alafu mkafika mahali mkajidanganya kwamba ninyi ndo mna uwezo wa kufanya neno litimie na wala sio Mungu aliahidi. Ndio maana mazingira yako yakienda kinyume, humwangalii Mungu, humtafakari Mungu, unatafakari mazingira. Na wengine mmechukua hatua sawasawa na neno, lakini ndani ya mioyo yenu hamjashawishika kuhusu hicho ambacho Mungu amesema. Nirudie. Mmechukua hatua kweli sawasawa na neno, sawasawa na Mungu alivyoahidi, lakini ndani ya mioyo yenu hamjashawishika kuhusu hilo ambalo Mungu amesema. See, Abraham alipoambiwa amtoe Isaka, alimtoa Isaka, hakuwa ana shaka. Manake alijua, alikuwa ameshawishika kwamba Isaka ndiye atakayekuwa mrithi wake. Alikuwa ameshawishika kabisa kwamba Mungu ana uwezo wa kumnyanyua kutoka kwenye majivu, no matter hata ikienda mbaya. Yaani alikuwa ameshawishika kwamba huyu ndio mrithi wako. Alikuwa ameshawishika atakuwa mrithi wangu. Sasa hivi ninavyomchinja hapa bado sijamkabidhi kitu chochote. Kwa hiyo kwa kuwa Mungu amesema atakuwa ni mrithi wangu, hata kama nikimchinja nikamchoma akawa majivu, huyu Mungu ana uwezo wa kumnyanyua kutoka katika majivu akaja akawa mrithi wangu.